Niwashukuru sana viongozi wenzangu, Mheshimiwa diwani wa kata hii, nikushukuru sana. Nikushukuru sana mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii pamoja na waheshimiwa madiwani wote ambao tumeungana nasi leo kwa ajili ya usafi. Lakini niwashukuru sana sana wenyeviti wa serikali za mitaa. Nimemwona mwenyekiti wako wote wawili, eh? Mko wangapi? Hem, sogeeni hapa niwaone wote ambao tumeungana nao leo. Najua listi iko kubwa, lakini niwashukuru kabisa kwa moyo wa dhati, na hii inaonyesha kwamba ni kweli tunataka Temeke safi. Uokoaji la zimamoto, kwa kweli hii inaonyesha hatutaki uchafu, lakini ndiyo majukumu ambayo tunapaswa kuyafanya, kuwaonyesha wananchi kwa vitendo yale mambo ambayo tunakuwa tunasisitizana. Ndugu zangu, wananchi wenzangu wa Buza, awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama salimini na kunileta leo kwenye kata hii ya Buza. Kama tulivyokuwa tumetangaziana kwamba leo tarehe 25 saa 12 kamili tutaanza usafi. Na ndugu zangu, tunafahamu usafi unaanza asubuhi. Unaanza asubuhi masaa matatu, saa 2 tumemaliza ili tuende kwenye majukumu. Lakini tukianza usafi saa 3, maana yake tunaua siku, tunachelewesha biashara na tunatengeneza inconvenience zisizokuwa za lazima kwa wananchi. Nitoe rai kwa viongozi wenzangu kuanzia ngazi ya mitaa, waheshimiwa madiwani, lakini pia na viongozi wote wa kijamii. Niwaombe sana, swala la usafi sio rahiali. Swala la usafi ni swala lazima. Swala la usafi ni lazima kwa sababu tunaposafisha tunajiepusha na magonjwa. Tunaposafisha tunapendezesha miji yetu. Hayupo mtu nyumbani kwake hafagii. Lakini ndugu zangu, wananchi wenzangu, hatuwezi kusubiri kila jambo lifanywe na serikali. Nimefika mapema, nimeongea na baadhi ya wananchi, wamenieleza. Niwaombe sana wananchi wenzangu, sisi serikali tuna jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba taka zote zilizoko mitaani zinazolewa, zinapelekwa mahala husika. Lakini ndugu zangu, kama tunavyosema, tumeshirikiana nanyi wananchi kwenye mambo mengi, si ndivyo eh? Hata ila usafi ni waombe tushirikiane. Wapo wanasema kwamba ile ada ya uchafu ni kubwa, mimi siwezi kutoa, lakini ujue ndugu zangu, tunakwamishana sisi wenyewe kwa wenyewe. Niwaombe sana. Lakini pia niendelee kuwatia moyo na shime vikundi mbalimbali ambavyo vimejitokeza, tuendelee kufanya usafi. Mimi nafahamu kila mmoja anauchukia uchafu, lakini niwaambie ndugu zangu, upo uchafu aina mbalimbali. Hapa Buza nimesikia nimeeleza kuna uchafu aina nyingi. Kuna uchafu wa kelele. Watu mmefungua baa bubu kwenye mitaa, mnapiga miziki mpaka saa 6 za usiku, usiku wa manane. Nikuombe afisa afya na nikuelekeze, baa zote ambazo zilikuwa kama maduka, alafu ikifika saa 12 wanapanga viti mpaka barabarani kwenye service road. Katibu wa chama mtusaidie, kwa sababu jioni watu wanageuza zile service road tena ndio baa zao, lakini na kupiga miziki muda ambao hauruhusiwi. Mnatengeneza kero kwa watu waliotoka kutafuta pesa kufanya kazi, akifika nyumbani anakutana na kadhia ya kelele. Kama eneo hilo matumizi yake sio biashara, niwaombe sana, na kama basi umeamua kufanya biashara, fanya biashara kwa ustaarabu. Mtendaji wa kata ya Buza pamoja na watendaji wa mitaa, si mpo hapa? Mtendaji yuko wapi?
Ameenda kupeleka vifaa kule.
Haya, nielekeze mheshimiwa diwani. Hapa Buza yapo malalamiko ya wananchi, wanalalamikia hayo makelele, na mimi mtaa sitaki kuutaja kwa sababu ninaujua. Sasa kwa sababu leo katibu wangu wa chama na mimi kwa sababu Chama cha Mapinduzi ambacho kwenye ilani, niseme tu katibu, leo nimwasamehe, lakini message imefika. Message ila wangu wa idara wale ofisini kule, wale tunakwenda kuongea. Ila wakwako hapa wenye viti wa mitaa, wenye viti wa mitaa walikuwepo, watendaji wa mitaa. Sasa kama mwenyekiti wa mtaa kafika, mtendaji kalala, maana yake ni nini? Maana yake ni nini mwenyekiti?
Katibu wa chama na hilo sasa kuniambia au niwasamee. Haya, lakini sina hakika sana. Buza oye! Buza safi! Safi. Kwa hivyo ndugu zangu, niendelee kuwasisitiza. Jambo la usafi ni jambo la msingi. Mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa ameshatuonyesha dhamira yake, lakini Mheshimiwa Rais ambaye ndio champion wetu wa mazingira ametuonyesha nini maana mazingira kwa vitendo. Niwaombe sana wananchi wenzangu, kila mtu anatamani kuipendezesha Buza, si ndio? Buza sifa yake sio uchafu. Buza sifa yake iwe usafi, ili tuwavutie watu mbalimbali waje wawekeze Buza. Lakini tukitambulika kwa uchafu na matabia mengine, hatutawavutia watu walioko nje. Niwaombe sana, Buza ni mtaa maarufu. Kwa umaarufu huu tuletee wawekezaji, utuletee pesa, lakini usituletee kadhia ya uchafu, lakini usituletee mambo yasiyofaa. Ndugu zangu, niendelee kuwaomba sana wananchi wenzangu wa Buza. Leo nimekuja kwenye ziara.